Yako una watu ambao ni chanzo cha chuki au kuamsha chuki ndani yako, lakini Mungu anakuambia nenda kaitafute amani. Shina la uchungu lina madhara makubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Shina la uchungu lina madhara makubwa katika uchumi wako. Shina la uchungu lina madhara makubwa kwenye ndoa yako, kwenye watoto wako na chochote ambacho unakifanya. Shina la uchungu likichipua, likakua, hautafanikiwa. I'm telling you. Peke yetu kung'oa mashina hatuwezi. It is not easy. Watu wametuumiza, watu wametutesa, watu wameumiza mioyo yetu, wameumiza watoto wetu, wameumiza ndoa zetu, wameumiza maisha yetu, biashara zetu, wametuumiza. Lakini kwa Mungu leo aliyetupa neema ya andiko hili na kujifunza leo hichi, tunakwenda kupona. Unaweza kuandika hapo kichwa cha habari, amani inatafutwa. Amani inatafutwa. Amani inatafutwa. Na wakati tukiwa tunaendelea katika kujua amani inatafutwa ili iweje, basi ningependa twende tu kwenye andiko moja kwa moja, Waebrania 12:14. Nitasoma andiko kama ambavyo limeandikwa. Waebrania 12:14, andiko linasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atayemuona Bwana asipokuwa nao. Mstari wa 15, mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Glory to God. Hapa niko na pointi kadhaa katika hili andiko. Namba moja, nimezungumzia juu ya amani. Na hiyo amani nikazungumzia kwamba inatafutwa. Tukija kuikosa amani au tukikosa kuwa na amani na watu, tunakuja kuona hapa kuna vitu ambavyo tunapungukiwa. Kuna vitu ambavyo utapungukiwa. Utapungukiwa na utukufu, utapungukiwa na neema ya Mungu. Hivi vitu vikiondoka katika maisha yako, utukufu ukiondoka, wewe hauna kitu, unabaki mweupe. Neema ya Mungu ikiondoka ndani yako, utakuwa ni mtu aina gani? Lakini chanzo cha hivi vitu kuondoka au kupungukiwa ni kwa sababu tumeshindwa kuitafuta amani. Neno kutafuta amani liko wazi kabisa. Maana ya kutafuta kitu ni hakipo. Maana ya kutafuta kitu ni kwa sababu haujakiona. Mfano, uko katika familia na hiyo familia ni familia ambayo unaona kabisa haikupendi, haikuhitaji, inafanya kila iwezalo kukutafutia sababu, kukutafutia maneno, kukutafutia vitu mbalimbali vya kukukwaza. Wengine wanakusingizia mambo mbalimbali, wengine wanakwenda kwa waganga na unawajua wanakufanyia vitu vibaya. Kwa automatically moyo wako lazima uumie, na katika kuumia Maandiko yanasema hapa, shina la chuki litachipua. Kila mwanadamu analo shina katika maisha yake. Katika maisha yako unalo shina. Glory to God. Hilo ni shina tunaliona likiwa limekatwa na lilikuwa limekufa. Shina limekatwa, lilikuwa limekufa. Mti ambao ulikuwepo umepandwa, ukaota, ukakomaa, ukafika mpaka hapo, ulikatwa. Na mti uliokatwa ulikuwa ni mkubwa ukiangalia hapo. Katika maandiko haya tunaozungumzia leo juu ya shina kuchipusha shina la uchungu, katika kile kisiki pale bado pana uwezo wa kuota kitu juu yake. Pana uwezo wa kuota kitu juu yake. Sasa Mungu anatutahadharisha au maandiko yanatutahadharisha kwamba lisije likaota shina la nini? La uchungu. Ina maana kwamba katika hicho kisiki pana uwezo wa kuota shina lingine lolote. Shina la amani, shina la furaha, shina la utajiri, shina la afya, shina la kibali, shina lolote. Na the same katika hilo hilo panaweza pakaota shina la magonjwa, shina la umaskini, shina la chuki, shina la kukataliwa. So chanzo cha yote, moyo wako, maisha yako, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Katika kutafuta sio kitu rahisi. Hebu dada pale njoo, wewe hapo, you na Grace. Tumesema imezungumzwa hapa kutafuta. Kutafuta ni kitu ambacho hakionekani. Hichi hapa tufanye, okay, tufanye hichi hapa kinaonekana. Grace kajifiche pale kwenye speaker. Hii amani tunaiona na ipo, tunaweza kuwa nayo bila shida yoyote. Lakini Mungu hajatuambia hii amani tulionayo ndo tubaki nayo. Tayari tunayo. We don't have to find it. Anasema nilikuja kwa wenye nini? Wenye magonjwa. Yaani daktari haji kutibia mtu ambaye mzima, anatibia mtu ambaye anaumwa. Tunaambiwa kuna specialist wa mifupa kwa sababu kuna mtu atapata tatizo la mifupa, tutamhitaji specialist wa mifupa. Hawezi kuwepo specialist wa mifupa wakati hatuna wagonjwa wa mifupa. So we need specialist wa mifupa kwa sababu atakuja mtu baadaye mwenye matatizo ya mifupa. Amani tunaambiwa tuitafute, tunakuta maandiko tuitafute amani wakati bado hatujaona kwamba inahitajika kutafutwa. Katika familia yako una watu ambao ni chanzo cha chuki au kuamsha chuki ndani yako, lakini Mungu anakuambia nenda kaitafute amani. So unakwenda kuitafuta ile amani ambayo haipo, ambayo haipatikani, ambayo sio rahisi kuwa nayo. Kuna watu tunajitahidi yani vile tuwezavyo tuwe na amani nao, lakini hawataki, hawako tayari Lakini bado Mungu ametuambia tuitafute hii amani. Amani unaitafuta si kwa sababu ya huyu ambaye umemtafuta. Unatafuta amani, njoo amani, njoo amani. Unaitafuta amani kwa sababu yako wewe. Shina la uchungu lisije likachipua katika maisha yako. Shina la uchungu lina madhara makubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Shina la uchungu lina madhara makubwa katika uchumi wako. Shina la uchungu lina madhara makubwa kwenye ndoa yako. Shina la uchungu lina madhara makubwa kwenye watoto wako na chochote ambacho unakifanya. Shina la uchungu likichipua, likakua, hautafanikiwa. I'm telling you. Ndio maana ni vizuri sana we tafuta tu amani, sio kwa ajili yake, sio kwa ajili yao, sio kwa ajili ya huyo mwanaume. You just find peace, not because of him. We find peace for us, for ourselves, for our children, for our future. Nilipokuwa nafundishwa hii nije niwafundishe, Mungu alikuwa ananifunulia vile watu mambo yenu mengi yameshindwa kwenda kwa sababu mioyo yenu imechipua mashina ya uchungu. Kuna mtu umemweka mama hapo, kuna mtu umemweka tangu upo Kigoli, alinidanganya akaniambia atanioa, akaenda kuoa mtu mwingine, ukamweka. Shina la uchungu likakua, likapata mizizi. Upo kwenye ndoa nyingine, lakini bado akili iko kule. Alinidanganya, sitakaa nimsamehe, namchukia yeye na mwanamke wake, namchukia yeye na watoto wake. Labda asingelikuwa vile mimi labda ningefanikiwa zaidi. Hilo shina ni lango, ni lango la shetani la kuzuia baraka katika maisha yako. Chuki, andika tu hapo, chuki ni lango la kuzuia baraka, au ni lango la shetani kuingiza madhara katika maisha yako. Unapokuwa umechipusha shina la uchungu ndani yako, hata maombi yako hayawezi kuwa maombi ya amani. Hawezi kwenda mbele za Mungu na maombi ya amani. Hawezi kwenda mbele za Mungu na maombi yenye ushujaa. Tayari mlango wa shetani ameupata na ameingia ndani yako. Atakachokiweka ndani yako ni lawama. Atakachokiweka ndani yako ni laana. Yaani wewe upo kulaani watu wengine. Lakini Mungu anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, maana hakuna mtu atamuona Bwana kama asipokuwa nao. Lakini pia anasema tujihadhari sana ili shina la uchungu lisije likachipua, na likichipua likatusumbua. Yaani maandiko yako wazi kabisa kwamba likatusumbua. Lile shina la chuki lisije likatusumbua. Kusumbuka kwako ni vile utakuwa umeweka vitu rohoni. The way utakuwa unahangaika kwa sababu kuna vitu umeviweka ndani ya moyo. Leo, Jumapili ya leo, shina ambalo lilianza kuota, Mungu anakwenda kuling'oa. Mungu anakwenda kuling'oa na kukusahaulisha na kupanda shina lingine la amani ndani ya maisha yako. Peke yetu kung'oa mashina hatuwezi. It is not easy. Watu wametuumiza, watu wametutesa, watu wameumiza mioyo yetu, wameumiza watoto wetu.
Wameumiza ndoa zetu, wameumiza maisha yetu, biashara zetu, wametuumiza. Lakini kwa Mungu leo aliyetupa neema ya andiko hili na kujifunza leo hichi, tunakwenda kupona. Tunakwenda kupona. Na tukipona tutachipua shina jipya katika maisha yetu. Utachipua shina jipya katika maisha yako. Utashangaa unakuwa na shina la msamaha, shina la kuachilia. Kitu kitatokea kikubwa, lakini kwa msaada wa Mungu litakuwa ni jepesi, na utapita mbele yake mpaka watu watashangaa. Kwa nini hajalibeba? Ni kwa sababu sio kazi yetu kubeba mambo, sio kazi yetu kuyachipusha mambo. Sisi kazi yetu ni kutafuta amani, na hiyo amani itaweza kutusaidia sisi. Ukikosa amani unapungukiwa na utukufu, na ukipungukiwa na utukufu, neema ya Mungu inaondoka ndani yako. Neema ya Mungu haitakiwi kuondoka katika maisha yako. Neema ya Mungu ndio msaada tosha kwako. Umeamkaje? Ni kwa neema tu nimeamka Bwana. Ulipataje ugali? Ni kwa neema tu. Umepataje huyo mtoto? Ni kwa neema tu. Umepataje hiyo nyumba? Ni kwa neema tu. Umewezaje kupata hiyo visa? Ni kwa neema tu. Neema ya Mungu isiondoke maishani mwako. Isiondoke kamwe. Shina la uchungu litachipuka baada ya kukosa amani. Andika madhara ya hili shina la uchungu. Namba 1, mtu mwenye shina la uchungu unakuwa na hasira. Wakati nazungumza hapa, James niwekee wa Efeso 4:26. Unakuwa na uchungu, na ilivyo uchungu au hasira hatujakatazwa. Kisoma hapa tunapata kabisa maana halisi kwamba hatujakatazwa kuwa na hasira. Inasemaje? Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujaondoka. Madhara ya shina la uchungu linazalisha hasira. Napenda kuongelea wanawake hapa kidogo kwa sababu ndo watu waathirika wakubwa sana. Huko nyumbani kuna matendo umetendewa na mwenza wako au baba watoto wako, ukapanda chuki juu yake. Yaani muda wote una hasira naye. Unatamani ungepata ile nafasi ya kuruhusiwa upate hata stuli umpige nayo kichwa. Hasira ulizonazo zilivyojaa. Hasira zimejaa. Lakini Mungu anatuambia hizo hasira ulizonazo zisije zikakusababisha ukatenda dhambi. Kwa hiyo mwanzo nimesema uchungu, shetani ni lango la kupitisha madhara na mambo mabaya ndani yako. Sasa ikitokea kwamba tayari una uchungu, una hasira, hii hasira isitende dhambi. Kumbe hasira haiji tu ikaishia hivyo. Ina matunda nayo pia. Nayo pia ina matunda kaka yangu, ina matunda baba. Hasira ina matunda, inazaa dhambi. Kwa kuwa nina hasira na Mr. John, kama umeokoka unasema namweka Yesu pembeni, ngoja nikamtafute mganga sehemu fulani nimnyooshe. Tayari umetenda dhambi kupitia hasira ulionayo. Hasira ulionayo Inakusababisha uende kuweka fitina kwenye kazi ya mtu ambaye amekukwaza. Tayari umetenda dhambi. Unakwenda kufanya ubaya kwa sababu una hasira na yule mtu. Lakini maandiko yanatuambia usije ukatenda dhambi kwenye hiyo hasira. Jua lisichwe kabla uchungu ulionao haujafanyaje? Haujaondoka. Mungu anakuruhusu ukae na maumivu, lakini baada ya masaa uondoke. Utaondokaje? Ni neema ya Mungu isipungue ndani yako. Neema ya Mungu isipungue ndani yako, itakusaidia ule uchungu kuondoka kabla ya usiku kuingia. Are we together? Are we together? Nataka upone moyo wako ili uweze kufanikiwa. Kwa anasema kwamba jua lisichwe, uchungu wenu bado haujaondoka. Dhara lingine namba 2 ambalo ni wivu. Andika, shina la chuki linazalisha wivu. Tukiangalia katika Bible kuna mtumishi wa Mungu, alikuwa mtumishi wa Mungu anaitwa Sauli. Amen. Na Sauli alikuwa ana chuki na nani? Na Daudi. Kwa sababu Mungu aliruhusu Daudi aweze kufanya vitu vikubwa. Neema ya Mungu ilimwangukia Daudi baada ya Sauli Mungu kufanyaje? Kumwacha, au neema ya Mungu kuondoka ndani yake. Badala ya kuangalia kwamba shida ni nini au wapi nimekosea nitengeneze na Mungu, alianza kuweka wivu juu ya mwenzie ambaye neema imemfungukia. Na alijitahidi sana kuweza kummaliza, lakini hakufanikiwa, hakuweza. Utapata hiyo story kuisoma vizuri kwenye Samueli wa kwanza 24:1 na kuendelea huko mpaka 13 na kuendelea. Utaisoma kwa muda wako polepole nyumbani. Wivu unaweza kuletwa na shetani ndani yako kwa sababu tayari kuna shina limeshachipua. Utajikuta unaangalia watu kwa chuki. Mtu tu kaachana nywele zake, una huyu naye kaja kanisani kaachana tu nywele, huyu naye sijui anamtaka IPM. Yaani kajipaka paka, mara lipstick, mara nywele kaziachana, mara kavaa sijui kavaa, anamtaka IPM huyu, so bure. Akimtaka asipomtaka wewe la nini? Hilo ni shina la wivu ambalo lazima ling'oke ndani yako. Maandiko yanasema hukumu sio yetu, hukumu ni ya Kristo. Kwa hata kama mtu unamuona hivyo, tena shetani akikuletea hayo mawazo, kemea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sitaki kuharibu baraka zangu, wewe shetani toka ndani yangu. Ili tu usimzungumzie mtu, usimuonee wivu. Dada tu kashikana mkono na mume wake njiani, anajishaua, wataachana tu. Wataachana. Kabla hawajaachana ndo huyo ana enjoy. Omba na wewe Mungu at least hata miezi miwili uenjoy kabla hujaachwa. Wataachana. Alokuambia okay sawa. Wakishafunga ndoa watazeeka pamoja. Hamna kitu, wataachana tu. Siku hizi kuna ndoa. Ndoa zipo basi, ndoa zilikuwaga zamani kwa babu zetu. Ah, bibi we, mi kwangu ipo. Shina la wivu linaanza. Shina la chuki linazalisha wivu. Wivu unazuia baraka zako katika maisha. He, yule kaka eti sasa hivi eti naye kafungua duka. Duka ataweza yeye? Kwanza kiduka chenyewe kina vitu vichache. Wewe lako liko wapi? Lako lenye vitu vingi liko wapi? Wivu. Wivu ni shetani.
Wivu ni adui. Wivu ni mbaya. Mungu auondoe katika maisha yako na uwe pure ili uweze kuona matokeo katika maisha yako. Namba tatu tunasema hivi, shina la chuki linazalisha maumivu. Maumivu ndani ya moyo. Nikiongea hivi umekaa hapo unanielewa vizuri sana. Kwa nini lotion haikai? Unanielewa vizuri. Kwa nini unajitahidi sana kupaka lotion lakini haikubali? Unanielewa. Ni maumivu uliyoyajaza moyoni. Kwa nini biashara unazozianzisha babangu haziendi? Maumivu. Maumivu ni mabaya sana. Yanasababisha mambo mengi hata tu kibinadamu, kimwili. Utasababisha magonjwa ya moyo, utasababisha kansa, utasababisha vitu mbalimbali kwa sababu moyo wako umeweka maumivu. Hebu muachilie huyo mtu uliomweka ndani ya moyo wako. Sawa alikuumiza, hebu leo muachilie tu. Sawa alikutendea vitu vibaya, hebu leo muachilie tu. Ili tenda zako ziweze kufanya kazi, achilia huyo mtu leo. Dada yangu, binti, achilia huyo jamaa, muachilie, mtoe. Toa katika moyo wako, hana nafasi, muondoe. Huyo ndo sababu ya wewe kutofanikiwa, achana naye. Na Mungu akuletee watu sahihi katika maisha yako. Akuinulie watu sahihi katika maisha yako. Watu ambao watakuja kupiga msasa kwenye lile shimo ambalo lilitengenezeka kwa maumivu na kusawazisha vizuri. Wataweka na nilu na utasahau kama pamewahi kuwa na shimo la maumivu, na utaishi maisha ya amani. Vyote vinakuja baada ya chuki kuota. Shetani anaruhusu maumivu tu. Kuna wakati unakaa ndani, mama unalia, kaka yangu, baba unalia. Maumivu sio dhambi. Sio dhambi, lakini hatuyahitaji yakae katika maisha yetu. Hatuyahitaji. Hatuyahitaji kwa sababu tunataka tuone baraka za Mungu. Kwa kuanzia leo unapoenda muombe Mungu, mwambie Baba, haya maumivu yanatosha, nahitaji. Na kuhitaji sasa tu nikuone wewe, sihitaji haya maumivu yaendelee kunitesa. Maumivu yasiwe chanzo cha wewe kushindwa kusonga mbele. Tusome hapo Zaburi 38:10. Inasemaje? Moyo wangu unapwita-pwita. Maana nyingine kwamba moyo wangu unatetemeka, moyo wangu unahangaika, moyo wangu hauna amani. Nguvu zangu zimeniacha. Unapokuwa na uchungu, unapokuwa na maumivu, hapo anasema nguvu zangu zimeniacha, nuru ya macho yangu nayo imeniondoka. Unapokuwa na maumivu na uchungu, hata nguvu tu za kawaida zinaondoka moyoni mwako. Kwenye maisha yako nguvu za kawaida zinaondoka. Wewe ni mwanadamu, unaelewa vizuri. Siku ambayo unaamka una vitu vinakuumiza moyoni, hakuna kitu unaweza kufanya, hakuna. Hakuna kazi utaifanya vizuri ikanyooka, haipo. Ukiwa na maumivu huwezi hata kuamka ukasema leo niende kazini nikauze biashara yangu kwa furaha. Hapana. Ndo hapo anakuambia nguvu zangu zinafanyaje? Zinaondoka. Moyo wangu unatetemeka kwa sababu ya maumivu au ya uchungu ambao uko ndani yangu. Hata wale watu ambao walikuwa karibu, unapokuwa na maumivu hivi, ushawahi kuona yani mtu anakuwa anasema yule dada siku hizi kafuria, yule baba kafuria? Unafikiri kwa nini? Maumivu waga yanaapia kuanzia usoni, yanaonekana.
Yaani hata ujichekeshe hivi, uso unaongea una maumivu. Tayari watu wanaanza kukuona huyu, bwana tuachane naye huyu, sio level zetu tena. Huyu dada sio level zetu, alikuwaga anang'aa sana, huyu sasa hivi maumivu tulioyaruhusu yakae ndani baada ya shina la chuki kuchipua katika maisha yetu. Mungu akusaidie mwanangu, kuanzia leo hiyo hali ikakuachie na uweze kuanza kuona mwanzo mpya katika maisha yako. Andika tena pointi hapo nyingine kwamba uchungu unaziba masikio ya roho. Unaziba masikio ya roho. Uchungu unaziba masikio ya roho. Unafanya masikio ya roho yazibe. Kuna muda ambao Mungu huwa anaongea na watu, lakini unapokuwa una uchungu huwezi hata kusikiliza, huwezi kuelewa. Kwanza huwezi kupata hata chance ya kusikia chochote kwa sababu masikio yako yamezibwa. Umeruhusu masikio mengine tu ndio yawe wazi ya kusikia vitu tu vibaya. Lakini kumbe Mungu anahitaji kuongea na wewe ukiwa uko sawa. Anataka kuongea na wewe ukiwa uko salama. Kwa nini tumeruhusu? Kwa nini tumeruhusu uchungu uzalishe haya yote katika maisha yetu? Asamehe kuanzia leo. Utasamehe, utaachilia kila lililotokea kwenye maisha yako, utaliachilia. Kila ambalo limesababishwa na wanadamu utaliachilia. Liachilie ili Mungu akubariki. Liachilie ili Mungu aweze kufanya mambo katika maisha yako. Ili Mungu aweze kufungua biashara zako, achia hivyo vitu na Mungu akusaidie. Najua peke yako huwezi, Mungu akusaidie. Peke yako haiwezekani, ila Mungu tu akusaidie. Musa wakati anawaambia wana wa Israeli, alipopewa jukumu la kwenda kuwatoa wana wa Israeli, aliwaambia wana wa Israeli, Mungu ameniambia hivi, lakini kwa sababu wana uchungu kwa yale mateso yao. Ukisoma Kutoka, niwekee Kutoka hapo, Kutoka 6:9. Nakupa maandiko kwa sababu hii ni Bible study. Nataka sana ujue maandiko. Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikia Musa kwa ajili ya neno pale nini? Uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu. Kumbuka wana wa Israeli walikuwa kwenye mateso makali. So hata wakati wanakuja kuletewa habari, habari za uponyaji, habari za ukombozi, habari za kuokolewa kwao, hawakusikia wala hawakuamini. Ni sawa sawa na vile leo nakwambia ya kwamba Mungu atakupa ndoa, bado hauamini kwa sababu ya uchungu ya yale ambayo ulipitia. Nitakwambia biashara yako itasimama, hautoamini kwa sababu ya uchungu uliopitia. Nitakwambia utapata mtoto, hautaamini kwa sababu ya uchungu wa moyo uliopitia. Nitakwambia utapona, hauamini kwa sababu ya uchungu wa moyo wa ugonjwa ambavyo umepitia. So anasema kwamba hawakumwamini kwa sababu ya uchungu. Sasa sijui kama hapo mnanielewa vizuri. Sijui sasa kama mnaanza kutembea na mimi sawa. Hawakumuelewa. Hawakumuelewa. Sara, malaika walivyoenda katika nyumba yao wakamwambia kwamba majira kama haya mwakani utapata mtoto. Kwa sababu ya uchungu alokuwa nao wa kusubiri kwa miaka mingi, hakuamini. Alifanyaje? Alicheka. Ni bora hata ucheke, maana hicho kicheko kinatabiri mambo makubwa katika maisha yako. Nasema ni bora hata ucheke, maana hicho kicheko kinatabiri cheko lako endelevu. Majira kama haya mwakani utakuwa na nyumba yako nzuri ya kukaa. Majira kama haya mwakani utakuwa na gari yako nzuri ya kutembelea. Majira kama haya mwakani Utakuwa na familia bora ambayo utaifurahia. Lakini kwa wana wa Israeli hawakumwamini Musa kwa sababu ya nini? Ya uchungu wa moyo ambao walikuwa nao. Anasemaje? Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikia. Nimesema mwanzo, unapokuwa na uchungu, masikio yako yanazibwa ya roho, huwezi kusikia neno zuri, hauwezi kulisikia wala kuliamini kwa sababu ya maumivu au ya uchungu wa moyo. Hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo. Shina la uchungu lilochipua katika maisha yako ni baya sana, na lilianza kidogo tu, lilifunguliwa tu na mtu mmoja tu, kidogo sana, likaanza kuchipua, likaota mizizi, likakua, likakomaa. Ndo chanzo cha hayo yote mpaka leo. Mungu leo anakwenda kuling'oa. Mungu leo anakwenda kukata hilo shina. Mungu leo anakwenda kuondoa chanzo cha hilo shina kuendelea kuchipua katika jina la Yesu Kristo. Utaanza kusikia mtu atakwambia kitu utaamini. Shina la uchungu likiwa ndani yako, hata IPM ukija hapa ukasema nataka 1 2 3, akakwambia inawezekana, hautofanikiwa kwa sababu hautoamini. Kwa ajili sio wewe, kwa ajili tu ya ule uchungu hautoamini. Hivi IPM ana akili sawa? Au mama IPM ana akili sawa kweli? Ananiambia inawezekana, anajua miaka mingapi mimi nime struggle, anajua nimedhalilika kiasi gani, anajua vile nilivyotolewa vyombo na wenye nyumba nje nikadhalilika mbele ya majirani, anajua vile ambavyo nilipitia mahali nikawa natukanwa hadi na watoto wadogo, anajua. Najua, na yawezekana ninajua kidogo, lakini Mungu anajua zaidi, ila ameniambia ya kwamba inawezekana. Baada ya shina la uchungu kuondoka ndani yako, inawezekana. Pigia Yesu makofi ya kutosha. Unapoingia, unapokuwa kwenye shina la uchungu, kuna kitu kinazaa. Anakuambia hatua zako zinaenda polepole. Hatua zako zinakuwa zinaenda polepole. Niwekee andiko hapo Isaya 38:15 haraka haraka. Niseme nini? Yeye amenena nami na yeye mwenyewe ametenda hayo. Nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu. Hivi mnasoma kweli? Hivi mnaelewa? Mnaelewa kile nawafundisha leo? Mnaelewa madhara ya uchungu katika maisha yenu? Anasemaje hapo? Nitakwenda polepole miaka yangu yote. Why? Kwa nini miaka yako yote? Kwa nini miaka yako yote? Sasa huu uchungu umeanza lini mpaka niende nao miaka yangu yote? Ina maana kwamba nilikwambia mwanzo kuna kitu kilianzaga tu kidogo, kiuchungu fulani tu kidogo tu, lakini hicho tu ndo kikakaa maisha yako yote, ndo kimezidi kutengeneza na mengine. Sasa miaka yako yote unaenda pole pole. Kwenye biashara uko pole pole, kwenye ndoa uko pole pole, kwenye afya uko pole pole, maisha yako yote kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya maumivu, kwa sababu ya shina ambalo limeruhusiwa kuota katika maisha yako. Huu mstari, Mungu akaanza kuondoa mashina wa kwanza in the name of Jesus. Mwanangu, you look beautiful. Wote tunaenda katika pole pole. Tunatamani tukifanya vitu viende haraka. Zile vitu tumeahidiwa viende haraka. Tusiende polepole, eh? Kwenye masomo tuende haraka. Kwenye mambo tunayoyaomba viende haraka. Kwenye biashara zetu tuende haraka. Tusiende polepole.
Tusiende polepole, twende haraka. Amani irejee haraka, uponyaji uje haraka, tusiende polepole. Miaka yote, miaka yote, kama huyu mama, ni miaka yote, ni miaka yote, ni miaka yote ameenda polepole, hana kitu kinaenda haraka, hana, ni polepole tu kaenda. Mungu leo ili neno likawe kwa ajili ya maisha yako. Nasema hili neno leo likawe kwa ajili ya maisha yako. Hautaenda polepole tena, maana uchungu ulio ndani yako unakuachia mama, unakuachia, inatosha. Hebu nyanyuka tu nikukumbatie, nyanyuka tu, nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka mama yangu, nyanyuka. Shina la uchungu likakuachia ili uweze kukimbia, usiende polepole tena. In the name of Jesus.
Mwanangu umeniona, mwanangu umeniona, mwanangu umeniona.
Hallelujah. Ni Mungu amekuona. Ni Mungu amekuona.
Hata wewe.
Mungu amekuona. Mungu amekuona. Lia tu, lia, maliza huu uchungu, umalize, lia. Lia. Anasema wako wapi wanawake waombolezaji? Waje na waomboleze ili niweze kuwasikia. Mungu anataka akuone mwanamke, akuone in the name of Jesus.
Mwanangu umeniona, mwanangu. Mwanangu umeniona mimi. Mwanangu ubarikiwe sana. Mwanangu, Mungu akuweke sana, tusaidie sisi wengine wajane wa Mungu. Nateseka mimi mwanangu.
It is done. Ka Mungu amekuona. Shina la uchungu lililokufanya uende polepole, utaenda haraka. Utaenda haraka. Nakwambia utaenda mbio. Nakwambia utaenda mbio. Utakapokanyaga kwenye nchi yako ya Kenya, hizo hatua utakazopiga hazitakuwa za kawaida. Jumapili ya leo sio bahati mbaya kukanyaga. Spidi zako zikawe kubwa. Receive in the name of Jesus.
I receive it. I receive it.
It is done. Hallelujah. Hatua zako zikaongezeke. Niseme nini? Yeye amenena nami na yeye mwenyewe ametenda hayo. Nitaenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Sema moyoni mwako sasa hivi hapa, sema nakataa. Nakataa kwenda polepole. Nakataa kwenda polepole. Sitaenda polepole tena. Mimi ni kijana, nitaenda mbio kwenye biashara zangu, nitaenda mbio kwenye familia yangu, nitaenda mbio. Uchungu ondoka, ondoka ndani ya mwanamke huyu katika jina la Yesu Kristo. Mimi leo njoo tu, njoo, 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 njoo. Let me hug you. Let me hug you. Everything is end today. Uchungu umetesa wengi. Shina la uchungu limetesa wengi. Shina la uchungu limetesa maisha ya watu. Lakini leo linaondoka. Leo linang'oleka. Leo Mungu analing'oa. Leo Mungu analing'oa in the name of Jesus. Come out. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Uchungu. Cheki huyu mwanamke amebeba picha, kabeba watu wengi kifuani, wengi. Hizi picha alizobeba ni watu amewabeba. Ndo hayo anayozungumza. Ni maumivu ameyabeba ya wengi. Uchungu.
Mungu saidie. Mungu saidie.
Sandarabaya.
Mungu saidie.
Karababa sandarabo.
Mungu saidie.
Yatosha. In the name of Jesus, it is done. In the name of Jesus. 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 Hebu simama kwa miguu yako. Nilikwambia leo tutaanza, then we will pray. We will pray. Kila shina lilokuwa limepandwa, Mungu akaliondoe, akaling'oe. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shina la magonjwa likakuachia in the name of Jesus. Mungu anakwenda kutengeneza upya katika maisha yako leo. Kwa hiyo wakati huu nataka uweze kusimama kivita. Tunakwenda kumwomba Mungu mashina hayo yote atuachie leo. Shina la uchungu tumegundua kwamba ndo lango la shetani kuruhusu mabaya kuendelea kufanya kazi katika maisha yetu. Kumbe tumeomba sana, tumefanya vitu vingi, lakini shina la uchungu limezidi kuharibu mambo yetu. Jumapili ya leo nataka uweze kwenda kumuomba Mungu kila shina. Na uzuri ni kwamba Mungu, last week niliwaambia Roho Mtakatifu yupo kutusaidia. Roho Mtakatifu atakukumbusha tu. Atakukumbusha ni nani au ni shina hilo lilianzia wapi. Na tutalikata leo. Tutalikata. Tutalikata. Kuna watu mko hapa. Kuna watu mko hapa. Yaani mna uchungu wa watu ambao walishakufaga. Yaani hata hawapo, washakufa. Wapo kaburini, wamekufa siku nyingi. Lakini wewe moyo wako ule uchungu haujaondokaga. Hilo ni pepo. Hilo ni pepo. Leo linakwenda kukuachia. Leo linakwenda kukuachia. Na baada tu ya kukuachia, utaona vile biashara zako zitaanza kwenda. Utaona vile watu wataanza kukutafuta kufanya na wewe vitu. Utaona vile ambavyo utaanza kupata connection na watu baada ya hili swala kuisha leo.